Unaweza ukadili na matatizo ukadhani yapo huku, kumbe matatizo yapo huku. Kwa hiyo nakuomba leo niambie, hebu kaa tafakari, achunguze mahusiano yako, afu kisha niambie kwenye comment mahusiano yako yanahusiana na nini. Then from there tatizo lolote litakalotokea katika mahusiano yako tutajua tunadili nao katika namna gani. Lakini pia ukijua linahusiana na matatizo tofauti na haya, tofauti na upendo na chaguo lako, basi nakuomba kama bado unahitaji mahusiano hayo yaendelee kuwa na nguvu na yadumu, dili na haya maeneo ili uweze kuhamisha mahusiano yenu yahusiane na upendo, ili kuwe na muhimili wenu nyinyi wa moja kwa moja, na hapo utakuwa na usalama sana katika mahusiano yako. Kuna mtu amenielewa eh? Naomba uniambie mahusiano yako yanahusiana na nini? Naitwa Mombeki Crispin. Kama bado hujasubscribe channel yangu ya YouTube hii, naomba ufanye hivyo. Nenda katika neno limeandikwa subscribe, kisha unaweza ukaweka notification on pale ili kila nikipost video yangu huwa unaweza kuipata. Pia usiache kulike na kushare na watu wengine waweze kupata faida. Haya ni maswali ambayo yana majibu makubwa sana ndani yako, pasi na kushauriwa na mtu. Hadi wakati mwingine tena,